Cha simulizi na Veronica Frank. Siku nasikiliza, nikawa nimesikia sauti ya mtumishi. Akatambulishwa pale kwamba anaitwa Pastor Philipo. Nikaisikiliza ile simulizi. Baada ya kumaliza ile simulizi akataja namba za simu. Alipotaja namba za simu nikazichukua na nikapiga. Simu ikapokelewa. Nilipoulizwa unaishi wapi, nikasema Mwanza. Niliposema tu Mwanza simu ikakatwa. Ilipokatwa nikasema kwa sababu niko mbali yawezekana nisipate msaada. Nikampigia simu Beatrice. Wakati huo Beatrice anapitia changamoto za maisha kubwa sana. Kulala na njaa kwake ni kawaida, hana kazi, hana biashara, hana yeyote, hata ndugu nilionao hamna ambaye anaweza kumgeukia Beatrice akasema basi hata 500 hii kula. Nini 1000? 500. Labda kama atakula, mimi mama sina kazi, sina biashara, kule Mwanza nalea wajukuu. Basi hicho hicho nitakachopewa nijibanibani nimtumie. Kama nitatuma 5,000 basi achukue 3,000, labda ndio itamsaidia siku moja au mbili. Nikamwambia Beatrice, nimesikiliza hii simulizi, hebu na wewe kesho saa 1 isikilize, na ukishaisikiliza chukua hii namba, kwa sababu wewe uko Dar, hebu piga hiyo namba, msikilize huyo mtumishi. Mimi nahisi kabisa kwamba huyo mtumishi atakuwa ni mtumishi wa Mungu kweli. Beatrice akanisikia. Wakati huo Beatrice na yeye pia ni mtumishi, ameokoka, anampenda Mungu, lakini nikawa nashangaa vikwazo anavyovipitia na tunasali. Kwa Mwanza kule tulimaliza makanisa. Tulimaliza makanisa kwa Mwanza. Basi Beatrice kweli akachukua ile namba, akapiga, akapokelewa, akanirudia. Akaniambia mama, ile namba nimepokelewa, nimeelekezwa niende Chanika. Nikamwambia sawa mwanangu, ngoja nihangaike. Akahangaika, akamtumia 5,000, akaja, akakutana na pastor. Ninachomshukuru Mungu, Beatrice Mungu amempa jicho la tatu. Beatrice kama sehemu ni mbaya, hata akimsikiliza tu kwa sikio lake tu anajua kabisa kwamba hapa sio sehemu sahihi. Lakini alipotoka tu kwenye hili kanisa akanipigia simu akaniambia, mama, acha niendelee kuabudu kwenye hili kanisa, nahisi kabisa Mungu yuko hapa. Nikamwambia hata na mimi wakati nasikia hiyo sauti nilisema hapo kuna Mungu, kwa sababu yeye mtumishi mbona kapitia vikwazo vingi sana, mbona karuka viunzi vingi, ameonyeshwa magari na magari lakini amekataa. Kweli huyu ana Mungu, hebu tumfuate. Basi Beatrice akaendelea kusali naye. Mimi baba nilikuwa naongea naye tu kwenye simu, sijawahi kumsikia. Siku moja Beatrice akanipigia simu akaniambia, mama jiandae, pastor anakuja Mwanza. Oh, hey. Siku ilikuwa ni furaha kwangu. Nilikuwa na wajukuu wawili. Huyu hapa ni mdogo, alikuwa na dada yake wa mdogo wake na Beatrice. Bahati mbaya amefariki, ni mwaka wa pili kama sikosei. Nikawaandaa wajukuu zangu, nikaambia Pastor Philipo yule nayewaambiaga yule, anakuja, tujiandae. Tukaanza kujiandaa. Kweli pastor tukawasiliana, akanielekeza ukumbi, nikaenda. Nikafika pastor akanipa kazi, akaniambia Mama Beatrice, ndio wewe ndio mimi, shuka chini kapokee wageni. Uko gorofani uko juu. Nikashuka chini naenda kupokea wageni. Sasa ile ni gorofa lina ofisi nyingi, basi mimi kila anayepita, karibu mtumishi, karibu mtumishi. Kumbe watu wanaenda kwenye ofisi zao. Mwingine karibu mtumishi, kumbe kuna ukumbi mwingine pia kuna mtumishi mwingine naye ana semina pale. Nimekaribisha, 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 lakini ndani ya moyo najua leo ukumbi wote umejaa. Wana wa Mungu. Huyu baba ni Mungu tu jamani. Huyu baba kweli ana Mungu. Nakuja kumaliza napanda juu kwenye semina sasa na mimi niende nikahudhurie. Ni huruma. Nikaanza kujiuliza wale wote niliowakaribisha wako wapi? Kwa kweli nilijisikia vibaya. Wakati huo baba ameshakodi vyombo vya muziki, wakati huo amewakodi wanakwaya, wakati huo hiyo semina yenyewe hapo ukumbini amekodi, wakati huo analala hoteli. Kweli kwa sisi yani sidhani kama hata 30 tulifika, sidhani kwa siku ya kwanza. Haya, kwa sababu bado imani yangu ilikuwa ndogo, kwa kweli mimi nilivunjika moyo. Lakini nikimwangalia baba mwenyewe usoni, yeye namuona ana furaha zote. Akasema Mungu asante. Ikafika muda wa sadaka, akaniambia Mama Beatrice kusanya sadaka, nikakusanya bahasha zile. Baadaye akaniambia haya, hesabu hapo uje unikabidhi. Baba utanisamehe. Kwa kweli nikasema jamani, nilichokipata. Yaani hata mimi nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu hakimtoshi hata pale hotelini anapolala kwenda kula tu hakimtoshi.
Na wakati huo tumeitwa, tumeombewa. Jamani, kazi ya Mungu ni, yani kazi ya Mungu kwa kweli inahitaji wito. Huyu baba jamani ana wito na Mungu. Na mkabidhi baba yuko na furaha zake, wala hajaumia kabisa. Mimi ndo nimeumia, yeye hajaumia. Baba akaondoka akarudi zake Dar es Salaam, tumeendelea kuishi. Akaja tena mara ya pili, ni hivyo hivyo, hakuna kilichobadilika, hakuna. Lakini mimi ndani ya nafsi nasema, huyu haki ya Mungu mimi natamani angekuwa hata na tawi huku na mimi niwe na simamia huku. Mbona yuko vizuri, mbona hajali? Jamani, kitu pesa ni kitu hakinaga mwenyewe. Hakuna mtu ambaye akiambiwa hela hii hapa sema hapana sitaki. Kila mtu anataka hela. Huyu mtu katumia gharama. Je, gharama zake zimerudije? Katuletea sisi huduma Mwanza, lakini wa Mwanza wenyewe Dar es Salaam ni kwetu, familia yangu iko Dar es Salaam. Mimi huyu mtumishi ni wa kwangu, niwe Mwanza niwe wapi, ni wa kwangu, sitamwacha. Mwaka nafikiri huu sasa ni mwaka kama mwaka mmoja na nikapata changamoto. Nililala tu usiku mmoja, ghafla tu najigusa hivi najikuta, mbona nina uvimbe? Pale kwenye titi na uvimbe. Nikalala nikapuuzia. Kaamka asubuhi kajisogelea tena kwenye kioo. Mbona titi langu lina uvimbe? Kwa sababu ilikuwa ni Jumamosi, nikamfuata nesi mmoja na pharmacy hapo nikamwonyesha, akaniambia yeye huo ni uvimbe. Nikamwambia tena uvimbe wangu unanishangaza, jana niliona uko vizuri, leo naamka naona hadi titi lenyewe lina nywea. Akaniambia hebu Jumatatu wahi Bugando uende wakakucheki. Kweli Jumatatu sikutaka kumjulisha baba kwa sababu niliona ni jambo la kawaida. Jumatatu nikaenda zangu Bugando, nikakaa kwenye foleni, nikaingia kwa daktari, lakini wakati nakaa kwenye foleni nikamwambia Mungu, nikamwambia Mungu wa Pastor Philipo, mimi naingia huku ndani leo, nisitoke na majibu mabaya. Nilimkabidhi Mungu hivyo. Kweli kafikia zamu yangu nikaingia. Kuingia tu daktari akaniambia lala kitandani. Akanilaza kitandani hapo akatoka. Kurudi akarudi na manesi wawili. Akaanza kuwaelekeza kama ili tufanye kacha, afu majibu yakitoka tutajua nini. Lakini mama, kabla majibu hayajatoka, mimi ni daktari, naomba nikwambie majibu yangu kabla majibu hayajatoka. Mimi hapa nahisi vitu vitatu. Kwanza infection. Tatu sikumbuki, sijui alisema ni kitu gani, sikumbuki. Nikasema ushinde kwa jina la Yesu. Roho ikaniambia, kwa nini wasiutoe uvimbe wote? Kwani mimi sina Mungu? Kwani Mungu wa Pastor Philipo yuko wapi? Mungu wa Pastor Philipo nisaidie. Mimi hawa nawaambia wanitoe uvimbe wote. Nisaidie tu, mtoe tu huu uvimbe. Mtoe nini, huwezi kuvumilia. Unaweza kweli? Nikamwambia mimi naweza. Kumbukeni niko chumba cha kuosha vidonda, sio theater. Wala wababa si walipigwa upofu na nini, mimi sijui. Wakaniuliza unaweza? Nikamwambia naweza. Basi vumilia tukuongeze ganzi. Nikamwambia sawa. Nikavumilia kweli, wakaniongeza sindano za ganzi, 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 ganzi. Wakaanza kuchana. Wanapochana sisikii maumivu, ila nasikia kisu kinapita. Kila kisu kikipita mimi nageuka ukutani, maumivu, naita Mungu wa Pastor Philipo. Mungu wa Pastor Philipo. Mungu wa Pastor Philipo. Hamwezi amini, nilitumia lisaa na nusu mle ndani. Nje kuna foleni, watu wamejaa wanasubiri kuoshwa vidonda. Mimi lisali moja na nusu nimetumia mle ndani. Wakati wa kazi itakiwa ifanyike wapi? Theater. Na wale mkumbuke kwamba kazi walipewa na bosi wao yule daktari kwamba wafanye hivi mpaka hivi. Na maana hata kile nilichowaambia mimi wakanisikiliza mimi, wamemkeuka nani? Bosi wao. Hivi wamenisikiliza mimi au wamemsikiliza Mungu wa Pastor Philipo? Ni Mungu wa Pastor Philipo ndio aliyemsikia pale. Wakati huu nimeenda peke yangu, binti yangu ameenda kazini, huyo mdogo mdogo wake na Beatrice. Nakuja kutoka pale nampigia simu, naambia mwanangu njoo, nimefanyiwa operation. Ananishangaa, mama operation? Alikuja mbio akanikuta niko hivi sasa, kwa sababu tayari nishashona na donda kubwa, niko hivi. Akashangaa sana, we mama ni vipi? Jamani, kwanza kwa kawaida Bugando ni kama Muhimbili mnapoiona, kwa ambao hamuifahamu Bugando ni hospitali kubwa. Pale sina shangazi, pale sina mjomba, pale sina yeyote. Sio rahisi eti leo umeenda na ugonjwa wako kwamba dokta, sijui nimeona kuna tofauti, siku hiyo hiyo wakuhudumie. Sio rahisi. Ni lazima upigwe kalenda, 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 and then Pastor Philipo Siku hiyo nimetolewa uvimbe, siku hiyo nimerudi mimi na nyuzi zangu. Ni nani kama Mungu jamani? Mungu wa madhabahu. Basi mimi nikauguza kile kidonda ndani ya wiki mbili, ambapo majibu ndio yaje fanya nini? Majibu yaje yatoke. Baada ya wiki mbili nikaenda, majibu yakatoka. Bahati mbaya nikaonekana kweli nina kansa ya titi, lakini ni stage 1, haijasambaa. Sasa ili sisambae, natakiwa tukufanyie operation haraka sana kutoa hilo titi. Nikamwambia sawa. Mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa Pastor Philipo kabla ya binti yangu. Nikamwambia Pastor, nimeambiwa 1 2 3. Pastor akaniuliza unaamini? Nikamwambia naamini. Akaniambia basi fanya kila kitu. Lakini kama ungekuwa huko Dar es Salaam ningekwambia usifanye hiyo operation, lakini kwa sababu uko huko wewe amini akufanya. Nikamwambia asante baba. Nikamwambia binti yangu kwamba natakiwa nifanye operation wiki ijayo. Akaniambia mama, usifanye kwa haraka, hebu tuwape tarehe. Nikamwambia sawa, tarehe gani? Akaniambia unalazwa leo, operation ifanyiwe kesho. Nikarudi kwa ajili ya kulazwa. Mtanisamehe sana wana Mungu, story yangu ni ndefu, ndio nitafika huko kwenye ubatizo. Ni ndefu kwa ajili ya kuwajenga.
Haya, tuendelee. Naye ni sehemu ya mahubiri. Anaweza akamaliza akasema amen, nendeni kwa amani. Tuendelee.
Basi siku ya operation ilipofika, nilichukuliwa saa 12 asubuhi kwenda kwenye chumba cha operation. Mpaka inafika saa 12 jioni mimi sijatoka. Binti yangu tayari hajiwezi, hajitambui, ameshapaniki sasa, anashuka, amepanda lifti anashuka sasa aje kwenye ule mlango wa theater kwamba mamangu tangu asubuhi kaingia humo ndani, mbona hajatoka? Anafika kwenye ule mlango ndo anakutana na kitanda sasa. Kwa kuna mtu mmoja wa mle theater alikuwa anamfahamu, akamuuliza fulani, huyo ndio mamangu? Akamwambia yeye ndio. Nikarudi. Lakini ile operation mimi sikufanywa saa 12, ile operation ilifanywa kuanzia saa 9. Kwa hiyo nilifanywa saa 9 mpaka saa 12 ndio nimetolewa. Operation ya nini wana wa Mungu? Ni ngumu kusimama mbele yenu kujitambulisha kwamba nimetolewa kiungo. Mtu anaweza akaniona anapita barabarani akasema, "Eh, mama kakamilika." Hata sijakamilika. Msione huu mtandio mkasema huyu mama swaga, hata sio swaga. Sio swaga. Sina titi la mkono wa kushoto. Lakini nikabeba imani. Nikasema titi ni nini? Nikivaa kama hivi nilivyovaa nikipita huko mtanijua kama sina titi? Hamwezi kunijua. Wapo wengine wamepata kansa wamekatwa miguu. Wapo wengine wamepata kansa wamekatwa mikono, ambapo hata akipita hivi unamuona kazi zake hawezi fanya, hawezi tembea vizuri. Mimi titi na umri huu nilionao, shida ni nini? Mungu wangu mimi nakuamini, hiyo kansa ikaishie hapo hapo.
Weka tena makofi ya tosha hayo. Aha.
Na sisi ni wakina Tomaso, maana naweza nikaongea hivi alafu nisieleweke. Naomba nitoe na ushuhuda wa kwanza wa ule uvimbe niliokuwa nimetolewa. Sijui kama mtaweza kuona hapa. Huu ndio ule uvimbe niliotolewa.
Hiyo skrini inaonekana? Okay.
Umeonekana? Ni uvimbe ule niliokuwa nimetolewa. Ni mdogo, sio mkubwa sana, lakini kwa sababu shetani alitaka aniangamize, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu.
Sawa. Amen.
Basi nikagusa kile kidonda nikatoka. Wakati huo yule binti yangu ni mtumishi, hawezi kukaa na mimi kuniuguza muda wote. Kwa hiyo nimeuguza kama nimejua afanyiwe mpango aje yeye sasa kwa ajili ya kuja kuniuguza, mdogo wake aende wapi? Aende kazini. Lakini wakati huo na attend hospitali kwa ajili ya kuangalia kile kidonda. Kila nikienda daktari anaangalia kile kidonda, ah, unaendelea vizuri mama, naondoka. Ah, unaendelea vizuri mama, naondoka. Ah, njoo utoe nyuzi, natoa, naondoka. Haniambii chochote. Siku nyingine tena naenda, ishapita mwezi, naenda nastuka. Hii mama, nilitakiwa nikutume kwenye idara ya mionzi, kumbe sijakupeleka kule. Kumbe dakika zile zile mimi ndani ya wiki moja tu nitakuwa nianze kule kwenye mionzi. Daktari akasahau. Hivi ni daktari ndio aliyesahau? Mungu alimtia upofu. Basi akaniambia unatakiwa kwenda kwenye idara ya mionzi. Nikamwambia mionzi nikafanye nini tena? Kule ndo natakiwa ukachome mionzi. Nikamwambia daktari, uliniambia iko kwenye titi tu. Nikitolewa titi nitakuwa nimefanya nini? Nimepona. Tena kwenye mionzi. Akaniambia mama, wewe nenda tu kule watajua. Bali nikaenda kwenye ile idara ya mionzi, nikafika nikajieleza, akaniambia Sisi hatuwezi kukubali majibu ya kule, inabidi na sisi tuanze kukupima tena upya. Upya vipi? Sasa lazima tuchukue sample na sisi pia tukacheki wiki mbili baada ya wiki. Ngambia mchukue sample ya wapi tena na titi mmeshalitoa, mimi sina titi. Akasema mama, titi lako lipo, usijali. Wewe nenda dirisha fulani kule wapelekee hii namba, titi lako lipo. Jamani, watu wa hospitali ni wa ajabu. Viungo vyetu wanakaa navyo, hawatupi. Nikaenda kule kweli, nikaonyesha ile namba kweli, wakachukua wakanipa majibu. Haya, nikaandikiwa sasa kwamba kuna vipimo ambavyo viko ndani ya bima, niende nikapime. Nikaenda nikapima, nikafika hatua nikaambiwa hivi vipimo vingine kama vinne vilibaki. Nikamwambia hivi vipimo vinaitwa ngapi? Kama 200,000. Nikamwambia sasa, nikarudi. Akaniambia sasa sikia nikwambie, mimi hela kukupa kesho 200,000 hii uende hospitali sina. Nitakachokipata kidogo kidogo nakupa nakupa nakupa, kikitimia utarudi. Kwa siku ya kwanza akanipa shilingi 50,000. Akaniambia mama, kaa na hii 50,000. Nikachukua kweli nikakaa nayo. Ikapita kama siku 3 au 4. Mjukuu wangu ambaye ndo mwanae huyo binti yangu, asubuhi ana kawaida akiamka asubuhi ni lazima aniage, anaenda shule, anakuja ananiambia bibi, Mungu akulinde, ananichum, anaenda shule. Hatukai mbali na lami. Dakika 5 ni nyingi, napigiwa simu, naambiwa bibi Witi, kuna mtoto amegongwa hapo barabarani. Nauliza sio wa kwangu? Hata hatujui. Kumbe wanajua ila walinificha. Naambia binti yangu piga simu shule. Anapiga simu shule, ananiambia na sisi tumeambiwa ni wa kwenu. Nilichokifanya. Sasa nikajua huyu lazima achanganyikiwe. Nikakimbia ndani nikachukua ile 50,000 aliyoniambia mama iweke, nikaishika mkononi. Tukaanza kushuka. Kimbia sasa kwa sababu hatukai mbali. Mwanza ni milima, kwa kama tumekimbia kamlima hivi tunashuka tunafika lami. Hatujaona, unajua dakika hiyo ajali imetokea lazima mngeona watu wamejaa, wanashangaa tu kuna damu kuna nini. Hatujaona chochote. Kumbe wakati tunashuka vile watu walituona, walijificha kutokana na ugumu wa ile ajali ilivyokuwa kubwa. Tukasema hapa twende hospitali ya karibu ni wapi? Buzuruga. Kwa sababu tulikuwa tunakaa Nyasaka kwa watu wa Mwanza kama mnajua. Tukaenda Buzuruga. Buzuruga sasa hatujapokea ajali. Saa 12 asubuhi hatujapokea ajali. Hapa tuanze wapi? Twende Sekou Toure, tukitoka Sekou Toure twende Bugando. Tuko ndani ya pikipiki, mishikaki na mwanangu, hatujaiacha ile pikipiki. Tuko njiani, mkurugenzi wa hiyo shule anatupigia simu anasema msiende Sekou Toure, nendeni Bugando moja kwa moja, mimi niko njiani nakuja. Hadi mkurugenzi kapata hiyo simu. Aya, mpaka Bugando. Nafika Bugando wapendwa, mjukuu wangu nilimshuhudia tu kifua kinapopumua, lakini huku kichwa tuoni. Ina maana kwamba wakati amegongwa, yani yeye alikuwa amesimama anasubiri kuvuka. Yule mtu alikuwa anakuja na gari akiwa mwendo kasi ana overtake. Kwa hiyo wakati ana overtake gari likamshinda, akamfuata huyu aliyesimama pembeni anaisubiri kuvuka, akamrusha. Alipodondoka kadondokea kwenye vile vitofali vya pembeni ya barabara. Kwa hiyo alipasua fuvu. Tangu saa 12 ile asubuhi, saa 4 usiku akafariki. Tukaja huko Dar es Salaam kwa sababu mimi familia kubwa iko huko Dar es Salaam, tukaja Dar es Salaam. Hata nashukuru Mungu pastor alishiriki. Tena pastor alituambia kabisa kama hakuna mtumishi nakuja kusimama mwenyewe kama mchungaji kuombea hiyo maiti. Bahati nzuri kwamba babu yake anasali Efata, kwa hiyo tulipata huo msaada. Baada ya kurudi sasa, na Beatrice na mwenyewe alikuwa na safari ya kuja ili aje amuuguze mama, ibidi sasa turudi wote twende tukauguzane sasa. Tumerudi, lakini nikawashauri watoto wangu, nikawashauri nikamwambia mimi siko tayari kwenda kwenye mionzi. Vipimo hivi vyote nimeshavipima, majibu wamenipa, ili nikusanye na hivi vipimo vya keshi niunganishe na haya majibu ndo nirudishe. Mimi siendi kwenye mionzi. Mimi namwamini Mungu, nitasimama na Pastor aliniambia amini. Mimi nataka kusimama na kuamini. Sana sana kama nitazidisha Mungu mwenyewe basi tutumie tu hiyo miti, lakini mimi mionzi sitaenda. Wangu akaniambia ni heri kama una imani, nikamwambia nina imani. Wakati huo nasali na kanisa langu moja kule Mwanza, siwezi kulitaja jina, tulikuwa tunasali. Ile kanisa ikifika Alhamisi kuna siku ya kuvuka nini kisima, mnapita mnakanyaga. Mimi nilikuwa na mapepo vibaya. Nasema leo nikipita kwenye hiki kisima na mapepo nilionao, hamwezi amini, napita kwenye kile kisima mzima, natoka mzima, sina pepo, sina halilipuki baba.
Pepo alilipuki.
Najipa imani na mimi mapepo yameisha. Sijalipuka hapa, mapepo yameisha. Muogopeni sana huyu Mungu. Basi nikawa nasali hiyo kanisa sikuona mbadala, nikahama nikaenda kanisa lingine sikuona mbadala, yani nikawa na hamahama.
Lakini kichwani kwangu kokote ninakoenda, kichwani kwangu kwamba siku nikifika Dar kwa Pastor Philipo sitaacha. Na mwanangu kwa sababu anakuja kusali kila siku ananishuhudia, nasema na mimi sitaacha. Kweli tukazika, tukaja 40 ya yule binti, nikabeba na yule binti yangu aliofiwa na mtoto wake, tukaja mpaka hapa. Sijui kama mnakumbuka, nafikiri ilikuwa ni Jumapili moja tulikuja. Tulikuja Jumapili, wakasali hapa, akaonana na baba, akamtia moyo, akaenda. Tukarudi na Beatrice sasa ananiuguza huku tunatumia tiba mbadala. Lakini siku hiyo ghafla tu akili ikaniambia, Beatrice, mimi kule waliniambia kwamba vipimo vile vya kesho walinipa, vya bima walinipa, ila vya keshi nikishavipata niambatanishe nipeleke. Sasa mbona hivyo vipimo ninavyo? Wana rafiki yao mmoja daktari, nikamwambia hebu piga picha hivi vipimo mtumie Dr. Simon atuambie kwani vipimo vya mwanzo vilikuwa vinasema nini? Beatrice akachukua akapiga akamtumia Simon. Dr. Simon akampigia akamwambia, wewe Beatrice, hivi vipimo vya nani? Mbona hivi vipimo vinaonyesha kwamba ana ndugu zangu. Hivyo hivyo tuliguna. Pale ndo mtumishi Beatrice alipoibuka sasa. Akasema huyu shetani asinitanie. Huyu shetani asinitanie. Kwanza turudi kule kwa tiba mbadala. Mbona tulimpelekea hivi vipimo? Mbona hakutuambia? Tukavibeba tukarudi kule kwa tiba mbadala. Tukamuuliza mbona kutuambia? Akasema sikilizeni niwaambie, sio kila ugonjwa ni ugonjwa mnafikiri kwamba wa kawaida wa kawaida, mengine ni mapepo. Hata na nyinyi wenyewe pamoja mnatumia hizi dawa, jitahidini kufanya nini? Kuomba na kusali. Mimi mwenyewe natoa hizi dawa, lakini kuna siku nafunga, naomba, nasali kwa ajili ya wagonjwa wangu. Kwa hiyo hata na nyinyi muwe mnaomba. Ikawa kama amemfungua Beatrice nati fulani, Beatrice akakumbuka kitu. Akasema kuanzia sasa kila siku saa 8 usiku tutakuwa tunaamka kwa ajili ya maombi. Wana wa Mungu, ikifika saa 8 Beatrice anaanza yeye kwanza, anaomba, anaomba, alafu baadaye anakuja kuniamsha. Akiniamsha, akianza kuniombea, mimi ni pepo limepanda, lakini ile pepo linaonyesha kabisa kwamba la kuparalyze. Yaani unaona viungo vinaenda, yaani vinaonyesha kuparalyze. Yaani Beatrice kila akiomba, kila akiomba akawa haachi, anapambana, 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 anapambana. Akaniambia mama, hii nataka twende Dar kwa Pastor Philipo. Mimi peke yangu hapa sitaweza. Nikamwambia niko tayari. Tena utayari wangu mwanangu ukoje? Tangu nimewafuata nyinyi kwenye kuokoka kwenu, mimi sijawahi kubatizwa. Mimi nilibatizwa kwa kikombe na jagi na bakuli. Jagi na bakuli baba.
Kuna wengine wamebatizwa hapa lakini hawata. Endelea mama.
Kwa sababu kuna watu ambao tunawaandaa kwa ajili ya ubatizo. Kama utawakuta ndo tarehe zimefika za ubatizo, hazina shida. Na kama hautawakuta mimi nitajua tunafanya nini. Nikamwambia sawa. Kweli nikaja. Nilipokuja kama alivyotamkieni hapa baba kwamba hatuna hii madhabahu haina kisima cha ubatizo, ila kuna sehemu ambayo inabatizwa. Na mimi baba aliniambia hivyo, kuna sehemu inabatizwa panaitwa Butiama, andaa shilingi 5,000 twende ukabatizwe. Nikamwambia sawa baba, niko tayari. Sikio na Beatrice wangu tukaja, 5,000 hiyo sina mimi wala Beatrice wangu hana. Mwangalieni huyu baba alivyo mtu wa ajabu. Tumeenda Butiama, 5,000 ile ya kulipia pale kuingia kwenye swimming pool. Kanilipia huyu baba, mimi nahitaji kubatizwa, alinilipia huyu baba. Lakini wakati naingia, mnaohitaji kubatizwa naomba mnisikilize kwa yani hii nimesimama leo kwa ajili yenu. Huku kote nilikoongea na hata ili mimi nimekuja na evidence zote. Hata baadaye mseme yule mama naye ameongea maneno mengi ya uongo, lakini sio ya uongo. Kwanza hii ni kadi yangu niliyokuwa na atendi Bugando clinic hii.
Clinic, eh? Okay.
Hivi ndio vile vipimo sasa vilivyoonyesha kwamba natakiwa kukatwa titi la pili.
Okay.
Hii picha hapo.
Hiyo ni X-ray. Okay.
Nitakiwa kukatwa titi la pili.
Naona. Aha. Kingine vyote hivyo.
Vyote hivi.
Sawa. Endelea hapo.
Basi nikaja. Kuja baba akaenda kalipa kwenye kile kisima, nikaenda kubatizwa. Baba akaniambia, Mama Beatrice, siamini kwamba ukiingia kwenye hiki kisima magonjwa yako yote unaenda kuyaacha hapa. Wana wa 8. Sijawahi kuingia swimming pool, hata kuyagusa tu yale maji hivi sijawahi.
Kama walivyo wengi hapa.
Lakini siku hiyo niliingia, lakini wakati naingia, kwa sababu baba aliniambia niamini, basi na mimi naingia kwenye yale maji huku ninatamka. Nakumbuka kaka alikuwepo, tulikuwa wote. Natamka ndani ya moyo, nasema leo naingia kwenye haya maji mengi, mimi leo ndo nabatizwa kwenye haya maji mengi. Basi ile nikizama nikiibuka, nimeibuka mpya na magonjwa yangu yote ninaenda kuyaacha humo. Na kweli niliyaacha.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Kuna wengine hawapigi makofi, ongeza tena makofi. Piga makofi kwa Bwana aliye hai. Aha.
Na kweli niliacha. Nimeamini vipi kwamba kweli niliacha? Niliendelea kumwamini Mungu, niliendelea kutumia hizo tiba mbadala zangu, lakini kafika hatua natakiwa kupima sasa afya yangu, nijue je, ile kansa kweli imeisha au bado ipo. Sasa naenda kupima wapi na mionzi nimeikimbia? Ina maana siwezi kwenda Ocean Road, watanitaka kwamba ulishachoma mionzi mingapi? Majibu nitakuwa sina. Bahati nzuri siku hizi wenzetu wa China wametuletea teknolojia ya kwamba popote unapima. Kwa hiyo kuna sehemu moja wanasema kwamba wao wanapima, wanacheki mwili mzima. Nikaenda sehemu hiyo kucheki nijikute, je, ile stage 1 bado ninayo au imeongezeka, imekuwa stage 2 au stage ngapi? Nikaenda. Wana wa Mungu, majibu niliyotoka nayo ni haya hapa. Nimetoka nikiwa nina viashiria na sio kansa. Nina nini?
Viashiria.
Viashiria vya kansa na sio kansa.
So ungepiga makofi wewe na kigeregere kidogo. Piga tena.
Mkumbuke mwanzo nilikuwa na kansa stage 1. Kwa nini iwe? Ni kuamini.
Uponyaji wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kama huna Mungu na kama huamini, huwezi kufika viashiria. Ungeenda stage 3, stage 4 huko. Lakini mimi ni mzima, ile titi langu la pili ninalo na sina kansa kwa jina la Yesu. Hii ndio maana kubwa ya kunifanya nisimame hapa kuwajenga mnaotaka kubatizwa na hata ambao tayari mmeshabatizwa. Yale maji, wewe ukiingia kama vile unaingia kwa maji ya kawaida swimming pool kama unavyokaa, kwa sababu wenzetu mnajua kuogelea, sio kama mnavyoogelea unatoka hivyo hivyo. Lakini ukiingia kwa imani ukabeba na huyu Mungu wa madhabahu, usibebe tu Mungu ni Mungu, na Mungu wa herufi kubwa na Mungu wa herufi ndogo. Usibebe tu Mungu ni Mungu, beba Mungu wa madhabahu hii, ingia naye. Ukitoka utanitafuta siku moja, sema Beatrice ulisema.
Hallelujah.
Jamani, baba anajua, baba ni shahidi. Mimi sikuwa hivi. Nimesema na miaka 58. Sijui mnakubali, sijui mnakataa. Lakini mimi ulikuwa ukiniona utafikiri na miaka 65.
Kabisa.
Kabla sijagusa hii madhabahu, kabla sijagusa hii madhabahu.
Sasa hivi amenona.
Sasa hivi nikitembea na watoto wangu naonekana natembea na wadogo zangu. Ni nani kama sio huyu Yesu jamani aliyoko hapa?
Hakuna. Haya, weka tena makofi, makofi, makofi. Wakina mama vigelegele viko wapi? Haleluya. Nawe Bwana arejeshe uzee wako uwe kama kijana kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunahama. Tunatoka kanisa la mabati tunaenda kwenye kanisa la Kiyoyozi.
Amen.
Naomba niwakumbushe jambo moja.
Nzuri sana.
Mimi ninayeshuhudia hapa nimetoka kwenye kanisa la mabati. Ushuhuda huu umetokea kwenye kanisa la mabati. Kwa hiyo hata kama tunaenda kwenye kanisa la Kiyoyozi, mabati haya tusiyasahau. Madhabahu hii tusiidharau. Hii ndio imetuinua mpaka tunafika kwenye hatima yetu ile kubwa.
Kule. Amen.
Kama alivyosema yule binti yangu kwamba hii madhabahu hata kama mtu tutabomoa hapa, lakini mtu akipita ajue kabisa kwamba hapa kuna mtumishi wa Mungu alifanya nini?
Amepona.
Alipita.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Mama Beatrice. Baba na akubariki mama huyu akashuhudie kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ukambariki, ukamuinue, ukamwezeshe.
Ukampe afya, ukarejeshe ujana wake kama tai, katika jina la Yesu. Neema yako Kristo Yesu, kila